Hope mtafsiri wangu microphone yako iko sawa.
Iko sawa.
Tunaenda kuanza sasa kwa uwepo wa Mungu. It was yesterday.
It was juzi.
I was sleeping.
Alikuwa analala.
As I was sleeping, the dream came into me.
Kakali inakona. Sasa ngoja, niko naongea Kinyala hapa.
Na ndugu yangu, unajua tuko kanisani ya Nairobi, Kinyala inatokezea wapi?
Basa tuko live.
Sawa.
Eh.
As I was dreaming,
Vile pesa alikuwa analala,
I saw the angels coming into me.
Aliona Gabriel.
Angels, pastor.
Angel Gabriel ni Gabriel.
Na Gabriel inatokezea wapi?
Angel Gabriel, so uliona angel kwa
Anyway, the angel told me that
Gabriel alimwambia
I'm going to succeed.
Alikuwa na success.
Yesu! Success, pastor, ni succeed, kusucceed, kufaulu.
Success ni kufaulu tena.
I'm going to success.
Alikuwa na umesema success tena.
I'm going to success.
Basi alitumana success.
Anyway, one day I will travel to Tanzania.
Ataenda Tanzania siku moja.
I will be welcomed with the angel.
Atakuwa na malaika.
Same same angel that I was dreaming.
Malaika mwenye alikuwa anamuota.
As I was dreaming again, I saw I was in a V8 driving.
Aliota tena. Nilikuwa kwa V8. Nini sasa?
Ni mimi nasema I was in V8.
Eh, nilikuwa kwa V8.
I was in a V8 vehicle.
Nilikuwa kwa V8. Yeko.
Sasa ni wewe ulikuwa kwa V8 ama ni mimi mchungaji?
Si mimi ni mtafsiri mchungaji. Mimi ni mtafsiri. Nilikuwa kwa V8.
Wewe hata nikinunua hiyo gari unakaa tu nyuma, hauwezi kaa mbele.
Walai.
Hauwezi kaa mbele ya gari yangu.
Sasa tuko live.
Anyway,
Underwear.
Jesus is Lord.
Yeye ni we ni underwear bwana, hata uende wapi?
Mchungaji, wacha kuniangusha, acha kuniangusha. I saw one msanii was sleeping.
Aliona msanii alikuwa analala. Anaitwa Benjo.
No, no, no.
Yaani mimi nilimuona kitambo. Anaitwa Benjo.
Let's continue.
Eh,
As I was praying,
alikuwa anaomba. Yaani alikuwa anaomba hata at least apate sadaka.
as I was praying, Mimi nilikuwa I was praying. Listen, listen carefully. I was praying.
Na sasa Christine ina oh, yes.
And I saw the angel again
Aliona Gabrieli
telling me that I'm going to open the church in Damascus.
alimwambia Pardon?
I am going to open the church in Damascus.
Anaenda kufungua kanisa huko Damaskania.
And I will have many, many visitors.
Basi anasema atakuwa na vision mingi sana huko mbele.
That vision will be either 2030 ama 2024.
2030 ama 2024, wewe mwenyewe jichazie. Eish.
As I was waiting
Alikuwa anangoja
my pastor to come again.
Endelea.
Mchungaji, sasa unajua hiyo itapita washirika.
Sasa tuko live, tuendelee.
Unajua hiyo itapita washirika.
Live bila chenga.
Anyway,
Underwear.
that dream was very, very tough.
Yaani hiyo nini ilikuwa na draft. Hiyo dream yake ilikuwa na draft.
Pastor, hiyo ilikuwa dream.
Allah. Allah.
Umesema dream ilikuwa na tough.
Allah.
Hiyo tough na draft.
Mchungaji, naona utaniaibisha, utaniaibisha kanisani. Wacha mimi niende utafsiri.
Na pastor uliuza spika. Uliuza spika.
Pastor, niliuza spika nikanunua zingine. Acha kuongea wafikirie. Nataka kwenda Tanzania, unaongea mambo gani?
Hiyo spika yenye iko kwa
No, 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 no.